Welcome back to the program once more. This is the latest from the world of business. Construction of the standard gauge railway along Naivasha has stalled after workers kept off the site, citing poor working conditions. The workers from the satellite section in Mai Mahiu defied a 3-hour notice by the Chinese contractor to resume duties, leading to a stall in the capital project. Now, the over 800 workers vowed that they would not resume duties until their grievances, which include a rise in salaries, were fully addressed. The strike came barely 2 weeks after two workers in the area were crushed to death while working in a section of the railway line from Nairobi to Olkaria. In the latest strike, the workers accused the contractor of subjecting them to poor and inhumane working conditions, which led to the death of the two. According to one of the workers, Peter Kuria, the workers in Satellite were getting lower wages compared to their colleagues and hence the strike. Kuria said they had raised the issue with the contractor who had ignored their plight, forcing them to down their tools.
Mambo ya mshahara. Mshahara hapa shida ni mshahara. Hapa nauliza swali moja kama ndio ieleweke. Hapa fundi analipwa na rate ya 83 bob. Na kuna hapa sehemu hata hapa huwezi enda, unatembea mguu, analipwa anaitwa hapa duka moja, analipwa na 107 bob. Na hapa kwingine hapa pipeline bado analipwa na rate ya 107.
Hapa tu wanataka kutukulia pesa na wanatufanyia kitu inaitwa divide and rule ndio waweze kukula pesa yetu.
Baada ya kuongea na wakubwa wao wamesema basi watatoa tatu. Mambo ya union wamesema watafika hapa tarehe 9. Mambo ya management wanasema leo wameondoka, na kuna pia wengine ambao walikuwa